Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka kwa gharama nafuu.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2019. Katika sheria hii kifungu cha 7 kimeainisha majukumu ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Na utendaji wote tunaofanya katika mkoa wetu wa Njombe huwa tunafanya kazi kwa kuzingatia sheria hii. Majukumu makuu ambayo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, mojawapo ni uelimishaji umma ili umma iweze kushiriki vyema katika mapambano dhidi ya rushwa. Pili ni jukumu la uzuiaji wa vitendo vya rushwa hasa katika miradi yetu. Na tatu ni kuchunguza na kufikisha mahakamani. Pale tunapochunguza makosa ya rushwa tukabaini rushwa imetendeka na ushahidi tulionao unathibitisha kosa pasipo shaka dhidi ya watuhumiwa, basi tunapeleka faili letu kwa ofisi yetu ya taifa ya mashtaka ya mkoa wa Njombe. Zamani tulikuwa tunapeleka ofisi ya taifa makao makuu kupitia taasisi yetu ya kuzuia rushwa makao Dodoma makao makuu, lakini sasa hivi mafaili yetu tunapeleka kwa ofisi yetu ya mashtaka ya taifa ya hapa mkoani Njombe. Tunashukuru na serikali na viongozi wetu wa TAKUKURU pamoja na ofisi ya DPP kwa maamuzi na hekima walizotumia kwamba jamaa mafaili badala ya kwenda kwa DPP makao makuu, sasa hivi tukikamilisha uchunguzi tunapeleka ofisi yetu ya mashtaka ya mkoa wa Njombe. Na nishukuru sana ushirikiano tulionao na ofisi ya mashtaka ya mkoa wa Njombe ikiongozwa na bwana wetu Mheshimiwa Ahmed Seif kwa ushirikiano tulionao mzuri, lengo tukiwa ni kutenda haki kwa wananchi. Ndugu wanahabari, katika jukumu la uelimishaji kwa kipindi cha Julai hadi Septemba mwaka 2021, TAKUKURU mkoa wa Njombe kupitia mpango wake wa TAKUKURU inayotembea tulifanya semina 33, maonyesho, mikutano ya hadhara ilishirikisha wananchi na viongozi wa maeneo husika, mikutano 40, onesho moja, kufungua na kuimarisha kilabu za wapinga rushwa katika mashule yetu, jumla ya kilabu hizo ni 63. Lengo la kufanya hivi, ndugu wanahabari na ndugu wananchi, ni uelimishaji juu ya kuendelea kuhabarisha umma juu ya madhara ya rushwa katika jamii na taifa kwa ujumla, sambamba na kuwaelimisha kuhusu umuhimu wa kila mwananchi kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, na kwa kuzingatia kauli mbiu. Hata wakati mbio za Mwenge, hii kauli mbiu ilikuwa ni moja ya kauli miongoni mwa kauli za mbio za Mwenge. Kauli hii ni kupambana, inasema kwamba na nukuu, kupambana na rushwa ni jukumu langu. Lengo ni kwamba kila mwananchi awe na uelewa na hamasike kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa. Ndugu wananchi, ndugu wanahabari, kupitia kwenu taarifa kwa wananchi, tunaomba wananchi sana, pale tunapokuwa na mikutano hadhara katika ofisi yetu ya TAKUKURU ya wilaya hapa mkoani, tunahimiza sana wananchi kushiriki katika mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara hii iko kwa makusudi kabisa kusikiliza kero za wananchi. Mwingine labda sio rushwa ila hajaelewa, tunamwelimisha pale, bwana, swala hili liko 1 2 3 4 5, fuata taratibu hizi ili haki yako iweze kupatikana. Kama ni la rushwa tunalichukua tunalifanyia uchunguzi. Lakini kama mwingine labda linahusiana na makosa mengine ya jinai labda chini ya polisi, pale pale tunamshauri mwananchi, na kama anaogopa, kwa kuwa TAKUKURU tunashiriki na vyombo vya ulinzi na usalama, tunawasiliana na RPC kwa upande wa mkoa au RCO au OCD kwa upande wa wilaya, ili ile swala la mwananchi ambalo lilitoa kero yake kwenye mkutano wa hadhara liweze kushughulikiwa haraka. Kama ni mgogoro wa ardhi, tunawasiliana, tunamwelekea kwa ofisi ya ardhi ili kwa mkurugenzi au afisa ardhi wa wilaya ili waweze kushughulikia kero zako. Hivyo basi tunahimiza himi wananchi, tunapokuwa na mikutano hadhara, wananchi viongozi wenu katika kata au wilaya au kijiji wakiwatangaza kuna mkutano hadhara TAKUKURU, chore chore, wananchi tunaomba mshiriki ili muweze kutoa kero zenu tuweze kuzishughulikia haraka. Lengo tunataka wananchi waishi mazingira ambayo yasiwe na rushwa, na kila mwananchi afanye kazi kwa weledi Na afanye kazi kwa kujiamini kwa ajili ya maendeleo yake na taifa kwa ujumla. Pia wananchi tunaomba hivi, tunataka kujulisha kwamba katika utekelezaji wa majukumu pia katika kipindi hiki cha miezi mitatu Julai to Septemba tumetekeleza jukumu la uzuiaji vitendo vya rushwa kwa kufanya yafuatayo: kwamba tumefanya ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, miradi 12 ambao thamani ya hiyo miradi jumla ni ina thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 695,847,049. Miongoni mwa miradi hiyo 12 ni miradi ya vituo vya kata vya rasilimali za kilimo, World Resources Center, ambavyo viko chini ya usimamizi wa Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji. Pia tumeweza miradi hiyo yote tuliyotembelea tumeainisha katika taarifa wanahabari ambayo nitakuwa nimepatia, lakini jumla ya thamani ilikuwa ni hiyo fedha ndio itaja hapo. Miradi mingine ambayo tulioifanyia ufuatiliaji ni vituo vya rasilimali za kilimo iliyotekelezwa chini ya programu ya kuendeleza sekta ya kilimo ASDP vyenye thamani ya jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 98,651,892 ambavyo imetekelezwa katika halmashauri ya mji wa Njombe mji katika kata ya Kifanya na Lugenge. Pia tumefuatilia mradi ulioko katika halmashauri ya Ludewa katika vituo vya Masimbe na Luana na pia halmashauri ya Makete katika vituo vya Tandala na Mfumbi. Aidha, TAKUKURU mkoa wa Njombe kwa kushirikiana ofisi ya wakurugenzi wa halmashauri za mkoa wa Njombe tumefanya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa miundombinu ya elimu tangu hatua za awali ili kuhakikisha thamani halisi ya fedha, value for money, inapatikana. Miradi ambayo tumeweza kuifuatilia, ndugu wanahabari na ndugu wananchi, ni pamoja na mradi wa ujenzi wa madarasa 9 katika shule ya msingi Mikongo iliyopo katika halmashauri ya mji wa Njombe. Wenye mradi huu ni wenye thamani ya shilingi milioni 126. Mradi mwingine ni ujenzi wa vyumba viwili vya maabara katika shule ya sekondari Ilumaki wenye thamani ya shilingi milioni 101,134,000 katika halmashauri ya Makete. Mradi mwingine ni mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa vitatu na matundu kumi ya vyuo vya shule ya sekondari Balangali iliyopo katika halmashauri ya Wanging'ombe. Huu mradi ni wenye thamani ya shilingi milioni 121. Pia mradi mwingine ni mradi wa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na matundu 6 ya vyoo vya shule ya msingi Luilo iliyopo katika halmashauri ya Ludewa. Huu mradi una thamani ya shilingi milioni 46 na laki sita. Pia tumekagua mradi mmoja wa kilimo cha parachichi wenye thamani ya shilingi milioni 23 laki nane na laki nane na tisa mia nane na tisa elfu mia mbili sitini na tano uliopo katika halmashauri ya mji wa Makambako. Huu mradi ni wa muda mrefu, tuliona TAKUKURU heri kupitie tuone kwa nini progress yake ikoje. Na mradi mwingine ni wa sekta ya afya ambao ni ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Usugilo wenye thamani ya shilingi milioni 80 uliopo katika halmashauri ya Makete. Ndugu wanahabari, ndugu wananchi, lengo la ufuatiliaji wa miradi hii ni kuhakikisha kuwa thamani ya fedha, value for money, katika miradi ya maendeleo inafikiwa pamoja na kubaini uwepo wa vitendo vya rushwa au mianya ya rushwa ili kuweza kuchukua hatua za haraka kama vile kuchunguza, kutoa elimu kwa wananchi ambao ndio wanufaika wa miradi na pia kutoa ushauri kwa mamlaka husika kuhusu namna bora ya kuziba mianya ya rushwa iliyobainika wakati wa ufuatiliaji. Niombe kueleza kwamba mapungufu machache yaliyobainika katika ukaguzi wa miradi hiyo ambayo yangeweza kusababisha mianya ya rushwa, haya yameweza kufanyiwa kazi kwa kufanya vikao na wadau wa miradi husika pamoja na kutoa elimu kwa lengo la kuondoa mianya ya rushwa iliyopo na kuimarisha usimamizi wa miradi kwa kusisitiza uzingatiaji wa sheria na kanuni za manunuzi ya umma ili kupata miradi bora yenye kukidhi thamani ya fedha pamoja na kuanzisha chunguzi. Aidha, tunaomba sana wananchi katika maeneo ambayo miradi mbalimbali inatekelezwa kuwa makini kuifuatilia, kwani ushiriki wao ni silaha muhimu ya kufikia lengo la miradi hiyo. Pia pale mnapoona kuna mambo katika vyuo vinafanyika ndivyo sivyo, na kuna baadhi, inawezekana baadhi ya wazazi wakaona ni rahisi kufanya mpango kukutana na mwalimu ambaye sio mwadilifu, kutoa chochote rushwa ili mtoto aonyeshwe mtihani.
Tunazalisha taifa la wataalamu wasio na weledi ambao ni hatari kubwa sana. Vyuo hivi ni vingine ni vya afya. Hasa unaandaa mtu ambaye amepata mtihani kwa njia ya wizi, kwa njia ya rushwa. Automatic ni kwamba akienda kuhudumia mwananchi, kwanza ni dalili dhahiri kwamba atadai kudai rushwa kwa sababu amefaulu kwa njia za rushwa. Kwa hiyo atatibu wananchi. Kama huna fedha, ina maana hautatibiwa, ambao ni kero kubwa sana kwa wananchi wetu. Tunaomba viongozi wa vyuo, hakikisheni mitihani inayoandaliwa inasimamiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa, ili tuweze kuzalisha wataalamu mahiri ambao wanaweza kuhudumia wananchi wetu na ambao ni tija kwa maendeleo ya nchi yetu. Tusingependa na isiwe vyuo tu hivi, pia katika mashule yetu, iwe ni sekondari, shule ya msingi. Tunaomba viongozi katika mashule, hakikisheni kwamba mitihani inapoandaliwa watoto wetu wafaulu, wawe na juhudi za kufaulu. Akijua ninaweza kutoa rushwa nikapata mtihani, hawako serious na mitihani, hawako serious. Kwa hiyo tuhakikisheni kwamba wakuu wa shule, wakuu wa vyuo, hakikisheni tunasimamia mitihani yetu ipasavyo, mtu afaulu kwa uwezo wake. Tukifanya hivyo, wanafunzi watasoma kwa juhudi sana, lakini tukiruhusu mianya ya rushwa kwenye mitihani, inakatia tamaa wale wanafunzi ambao hawana fedha, ambao wanajua ya kusoma, hata nikipambana sitaweza kwa sababu sina hela. Ni dhambi kwa mtu kujua, tujue kwamba pia rushwa ni dhambi. Sio unaenda kuabudu alafu unafika unakula rushwa alafu unasema unaenda kuabudu. Ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Siwezi kumwambia Mungu akuhukumu, lakini ningeomba Mungu alifikirie hilo. Kwa kweli si kitendo kizuri. Anayekula rushwa kwa kumdhulumu mnyonge, anakula rushwa kwa kuhujumu serikali. Akipita barabara ni nzuri, lakini anakula rushwa kuikandamiza hizi barabara iwe mbovu, tupite kwenye mashimo. Na mimi hata Mungu atamhukumu, lakini kama Mungu atamhukumu, hukumu anajua Mungu, lakini tunaomba tunataka kupata taarifa. TAKUKURU tadili naye. Kamanda TAKUKURU ni nani? Ofisi ya TAKUKURU mkoa iko wapi? Ya wilaya iko wapi? Mwananchi usirubuniwe, kuna matapeli wengi wanasema ni maafisa TAKUKURU, si kweli. Na wasa TAKUKURU mdai kitambulisho. Kama anakuja mdai kuonyesha kitambulisho chake. Ni fahamu kabisa mdai kitambulisho. Sababu ni matapeli ni wengi, naweza kurubuni mimi TAKUKURU na shughuli nashughulikia TAKUKURU kule. Njoo. Kumbe hujaitwa TAKUKURU. Ukiwa na doubt piga TAKUKURU. TAKUKURU. Mimi simu yangu ambayo naitumia kiofisi ni 0738 150 170. Naomba nitangaze pia na naibu kamanda TAKUKURU wa mkoa Bwana Noel, namba yake ya ofisi ambayo unaweza kupata taarifa pia, unaweza kupiga 0738 150 171. Sawa dia? Yeah. Lakini unaweza ukafika hata ofisi ya TAKUKURU wilayani kule, wapo makamanda wa TAKUKURU wilaya, fika. Ndugu wananchi, nashukuru sana, najua mnanisikiliza kupitia vyombo vyetu vya habari. Ndugu wanahabari, nawashukuru sana kuja kwenu. Mungu awabariki sana. Sote kwa pamoja tushiriki katika maono dhidi ya rushwa.